الرحمن الرحيم.
في صور المعازف كلها والرقص والإيقاع في القضبان.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام، أما بعد.
إن التقي لربه متنزه عن صوت أوتار وسمع أغاني وتلاوة القرآن من أهل التقى سيما بحسن شجن وحسن بيان.
Napendelea kutoa tambihi fupi kwa Waislamu wa zama za leo kuhusiana na kitu kinachoitwa al-anashidu al-islamia, nyimbo za Kiislamu. Allah tabaraka wa taala ameharamisha nyimbo katika kitabu chake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameharamisha nyimbo katika mafundisho yake. Lakini leo watu wanafanya tasahul katika jambo hili, wakatafuta upenyo wa kuzihalalisha nyimbo na ala za muziki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Kuna katika watu wanaonunua upuuzi katika maneno, lengo na madhumuni wawapoteze watu kuiacha njia ya Allah pasina elimu, na wao wakifanya hayo kwamba ni mzaha, hao wanastahiki adhabu yenye kunyongesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amelitahadharisha jambo la muziki kwamba watapatikana watu ambao watakaohalalisha alghina, nyimbo. Na Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu akatafsiri kwamba alghina hapo ni nyimbo. Kadhalika alghinau yumbitu nifaqa fil qalbi, nyimbo zinaotesha unafiki katika moyo. Sasa leo utakuta kitu kinachoitwa al-anashid al-islamia. Mimi nataka nizungumze kidogo tu kwamba al-anashidu katika Uislamu hakuna al-anashidu al-islamia, hizo ni nyimbo. Kadhalika ukiachilia mbali ule kuimba, anashidi sasa hivi zinazotumika ndani yake kuna alatu lahwi, ala za muziki. Na hapa tuchukue kwa wale wenzangu wa madhhabu ya Imamu Shafi'i, mwanachuoni katika madhhabu ya Shafi'i ambaye ni Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala, Sirajuddin Umar Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 749, anasema walha an alati lahwin atrabat wa anil amradi murtajil kafal alkalal wa anil amradi murtajil kalal, na acha ala za nyimbo zenye kutumbuiza. Sasa anashid inaimbwa na wakati mwingine mtu anazungumza maneno kama hivi, kisha chini ya maneno haya panasikika ala za nyimbo, utasikia tu pakinong'onekwa tu. Huu ni mfano wa vitu ambavyo vinasikika wakati watu wakizungumza, mashaikhi mbalimbali, maduati mbalimbali wakiwekewa hizi alatu lahwi. Hizi ni ala za nyimbo. Tuwasamehe kwamba sasa bora kule wangekuwa wanaimba tu. Sasa hizi alatul lahwi watu wanaziteteaje? Watu wanapamba mazungumzo yao kwa kuweka ala za nyimbo. Hiyo ni ala ya nyimbo, sio al-anashid. Al-anashid ni kitu mbali, na al-anashid zimefuata kanuni za nyimbo pia. Sio kwamba umesamehewa moja kwa moja, lakini tukisema tuache kwamba sasa hii ni si nyimbo, ni anashid, sawa. Na hiyo alatullahu hiyo hiyo ni nini kama sio ala ya muziki inayotumika kupiga hiyo kutoka hiyo sauti? Hizo ni alatul lahwi ambazo wanachuoni wetu sisi wametuharamishia kwa mujibu wa ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wasikilize Qur'an, wakitaka kusikiliza Qur'an wasikilize mashairi. Mashairi yana kanuni zake. Kuna buhuru al-arud ambazo zinatumika katika kutunga mashairi, na sio nyimbo hizo ambazo nyinyi mnatuambia kwamba ni al-anashid al-islamia. Al-Imam Al-Allama Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala ana maneno maarufu kwamba Hakuna katika Uislamu al-anashidu al-islami, hakuna kitu hicho, hakuna. Hizo ni nyimbo, bali ukiachilia hiyo huko kuimba kuna alatu lahwi ambazo zinatumika, watu wanazisikiliza, hizo ni haramu. Ndugu zangu katika imani, watu wa sunna wajitahidi kujiepusha navyo hivyo. Hizo ni alama za masufi, alama za mahizbi, wakiweka alanashid na hizo alatu allahwi. Ala za nyimbo hazitakiwi kusikilizwa. Hiyo mivumo inayosikika chini ya sauti ni nyimbo, ni ala za muziki, hazifai kusikilizwa wala kuwekwa na kuunganishwa na maneno ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Wa bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.